Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Mwigulu Nchemba tumepoteza kiungo Jenista ubia na udini, habari kwa ukurasa wa 3. Mwambe adaiwa kudakwa kumuua mkuu wa polisi, habari kwa ukurasa wa 2. Waziri mkuu aonya uhaba wa chakula, habari kwa ukurasa wa 4. Askofu Malasusa atoa tahadhari chokochoko ya udini, habari yake iko ukurasa wa 3. Mnyololo sekta ya uchukuzi unavyoleta mageuzi kiuchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata katika upande wa michezo na burudani, gazeti la Nipashe wenyewe wakituambia Alekin afikisha bao la 50 mwaka 2025, habari yake iko ukurasa wa 21. Usajili mpya Dar es Salaam Yanga Afrika uwapa, habari yake iko ukurasa wa 22. Makocha wa Afrika waigombea Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la The Guardian kurasa za mbele wenyewe kutuambia Mr. Embark of Image Building Ahead of Hosting Travel Award 2026, the news is on page 4. Mwamba and the police bail at last, the news is on page 4. Na katika michezo na burudani The Guardian wanatuambia Taifa Stars find lines in Cairo camp ahead of AFCON 2025 test, the news is on page 22. Geita Gold seek to gas and great of summit as championship protection are add up. The news is on page 22. Survivor Joshua to Pamu Paul for the good of the sport. The news is on page 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wakituambia Daktari Mwinyi ateua wakuu wa mikoa, naibu makatibu wakuu, habari kwa ukurasa wa 3. Kasti achaguliwa kuwa rais mpya wa Chile, habari kwa ukurasa wa 9. Uadilifu unachangia kukuza uchumi, Daktari Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yaokoa zaidi ya shilingi 6.4 bilioni, habari yake kwa ukurasa wa 8. Ujenzi wa daraja Uzi wafikia zaidi ya asilimia 70, habari kwa ukurasa wa 2. Tumepiga hatua usimamizi maadili haki za binadamu, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri Mkuu wa Tanzania tunzeni akiba ya chakula, habari kwa ukurasa wa 16. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wenyewe wakituambia Waziri Pembe amtaka mkandarasi kuzidisha kasi ujenzi viwanja Pemba, habari kwa ukurasa wa 22. New King yaiongezea machungu Malindi, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yarudi kambini kuendelea na mazoezi, habari yake kwa ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia Rais Mwinyi awakalia kooni wasiowasilisha fomu za maadili, habari kwa ukurasa wa 2. Kauli ya UN ya wakosha mabalozi wa adhiri, habari kwa ukurasa wa 3. Balozi Nchimbi atoa agizo kwa Profesa Mkenda, habari kwa ukurasa wa 4. Na watoto wadaiwa kumuua mama yao, habari kwa ukurasa wa 3. Mwigulu Nchemba aeleza umahiri Jenista bungeni, habari kwa ukurasa wa 3. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wenyewe akituambia wachezaji Taifa Stars wamtia mzuko Gamondi, asema wanazidi kuimarika, wawindana na Nigeria huko Misri, habari yao iko ukurasa wa 22. Mashabiki Simba Sports Club watakiwa kuwa wavumilivu, habari iko ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani Uhuru wenyewe akituambia kipa Nigeria ashusha pressure, habari iko ukurasa wa 22. Kocha Simba Sports Club abebeshwa mzigo wa habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Stars kutua Morocco kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata kurasa za mbele wenyewe akituambia Samia aongoza uchumi kielelezo, habari kwa ukurasa wa 3. Mwigulu tutamwenzi Jenista kwa vitendo, habari kwa ukurasa wa 2. Rais Samia aweka historia ipaisha Tanzania duniani, filamu ya Yolo Itula yazidi kuweka rekodi, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani Tanzania Leo wenyewe wakituambia rekodi 5 za ligi Dar es Salaam Yanga Afrika NBC, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club wapiga odi Mamelodi Sundowns, habari kwa ukurasa wa 22.
Majira wenye kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Mwinyi atoa onyo kali kwa viongozi Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Ubalozi wa Tanzania Sweden waanika fursa ya ufadhili shahada ya uzamili, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mwamba aridhishwa na ujenzi wa jengo Dodoma, habari kwa ukurasa wa 4. Makamu wa Rais aitaka UDSM kuwa kitovu cha ubunifu, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia Samia ataka JWTZ lisikubali kuchafuka, habari kwa ukurasa wa 3. Nchimbi aagiza kampasi UDSM Kagera iwe kitovu cha ubunifu, habari yake kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi aonya viongozi fomu za tamko, habari kwa ukurasa wa 2. Kijaji aagiza tathmini filamu ya Tanzania The Lawyer Tula, habari kwa ukurasa wa 4. Mwigulu tutaenzi maono ya Jenista Mhagama, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakituambia makocha mawakala waitwa Rolling Stone, habari yao iko ukurasa wa 23. DRC yapania Afrika ni Morocco, habari iko ukurasa wa 22. Na TFF yataka Stars ivuke makundi ya AFCON, habari yake iko ukurasa wa 22. BASATA yatoa sababu tuzo kuahirishwa, habari iko ukurasa wa 22. Daily News kurasa za mbele wenyewe wakituambia VIP towards education drivers, the news is on page 2. PM passive food stock, the news is on page 4. Malasusa allergy ELCT Bishop to unite Tanzanians, the news is on page 4. Jamhuri ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele yenyewe inatuambia lazima tutoke, habari yake iko kurasa 22. DAWASA tuvumilie ni kipindi cha mpito, habari iko kurasa wa 4. Msando Masha watajwa 4, habari iko kurasa wa 3. Hukumu ya Wasami yapigwa kalenda, habari kwa ukurasa wa 5. Jamhuri katika michezo na burudani wenyewe akituambia Matola yupo sana Simba Sports Club, habari yake kwa ukurasa wa 23. Gamondi ana kibarua kizito Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Mwananchi ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia ukame waibua hofu ya uhaba wa chakula, habari kwa ukurasa wa 4. Janga la ajali kitanzi cha madereva, habari kwa ukurasa wa 5. Mapya yaibuka tena sakata la Mwambe polisi, habari kwa ukurasa wa 4. Mbinu sahihi ya kutunza vyakula visigeuke sumu, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia pesa yako tu, habari yako iko ukurasa wa 22. Ateta Glancos wenzake ndo shida, habari iko ukurasa wa 22. Kiatu cha dhahabu AFCON 2025 kipo hapa, habari iko ukurasa wa 22. Yona avunja ukia maisha ya Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Sisi ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Mwambe realize on bail amid alleged plot against police chief, the news is on page 3. Proposed rules to cab driver figures, the news is on page 2. Why East African Community Monetary Union delays persist, the news is on page 4. Sauti Yetu ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Abdul Shaibu msibani kwa Jenista Mhagama, habari kwa ukurasa wa 2. Kesi ya ubunge majimbo 14 Pemba kuanza Disemba 22, habari kwa ukurasa wa 3. Samia JWTZ msikubali kuchafuka, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Nchimbi UDSM Kagera iandane na fursa, habari kwa ukurasa wa 22. Jafo kukomaa na ahadi hizi Kisarawe, habari kwa ukurasa wa 4. Wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe ukituambia Daktari Mwinyi atangaza kiama, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri mkuu ahidi kuenziwa kwa Jenista Mhagama, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Machinga yenyewe akituambia Mecky Maxime avamia Dar es Salaam Yanga Afrika waomba nkane Farid Musa, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha Paoki bado anamtamani Mbwana Ali Samatta, habari kwa ukurasa wa 22. Baraka Majogolo ajipanga kuisaidia KMC, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Stars yajiweka sawa yashinda moja kirafiki, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenye kituambia Tanzania ya ng'ara Katari, habari kwa ukurasa wa 22. Waziri Kombo akutana na mjumbe wa bunge la wawakilishi Marekani, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani Mwanahabari wenye akituambia Simba Sports Club yatajwa kusaka beki wa kushoto Sauzi, habari kwa ukurasa wa 22. Yona Amos atajwa kutua Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Gamondi afurahi wa kulipwa kutua kambini, habari kwa ukurasa wa 22. Mtibwa Sugar yaomba kushiriki Muungano Cup, habari kwa ukurasa wa 22. Nsajigwa mkimbiza Kaseja Championship, habari yake kwa ukurasa wa 22.
Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.